Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni sehemu sahihi ambayo tunazungumza michezo. Mimi naitwa Tom Machupa Winga Teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Hii leo nimemtembelea mmoja kati ya wachambuzi wakubwa wa michezo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Weekend imepita michezo mbalimbali, lakini leo nikujuze pia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania tayari kimeshatangazwa na kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Morocco. Niko naye hapa Hans Rafael. Kaka, heshima yako.
Mambo vipi?
Safi kaka, kaka umenyuka leo. Hatari, umenitisha kasema hey, kaka vipi? Kuna ndoa sehemu?
Hamna vitu vyangu hivi.
Au sio?
Wewe hujaniona muda mrefu.
Au sio? Hongera bana. Kwanza kwa kuanza tu, weekend imepita michezo mbalimbali. Tuanzie kimataifa. Wawakilishi wetu watatu wa kimataifa weekend hii wamekipiga kwenye michezo ya marudiano, Coast, Azam na Yanga. Yanga peke yake amefanikiwa kubaki kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wawili Coast na Azam wameaga mashindano.
Yani aibu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Simba na Yanga wamekuwa wanapambana miaka na miaka kutengeneza hizi nafasi nne, na Azam wamepata nafasi, Coast wamepata nafasi, kwa bahati mbaya wametolewa katika raundi ya kwanza. Kutolewa sio dhambi, lakini unatolewa na timu gani? Yani Coast walitaka kufanya vizuri dhidi ya Bravo, kwa sababu tunazungumza Bravo ni timu ambayo imemaliza nafasi ya 8 kwenye ligi ya Angola. Tukifanya comparison ligi ya Tanzania na ligi ya Angola, ipi ligi nzuri na bora zaidi? Utaniambia ligi ya Tanzania kwa sababu tunafanya vizuri. Yes, mtu ataniambia Petro de Luanda wamekuwa wanafanya vizuri, lakini nitakwambia Yanga wamefika finali kombe la shirikisho msimu juzi. Yanga wamefika quarter final CAF Champions League. Simba tumekuwa tunaona mara nyingi anafika quarter final. Ligi ya Tanzania iko juu ukifanya comparison na ligi ya Angola. Sasa we Coast umemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi yetu. Umecheza na mtu ambaye amemaliza nafasi ya 8 kwenye ligi ya Angola na bado kakuchakaza vibaya. Ni maandalizi mabovu. Hawakujiandaa vizuri Coast. Azam ndo usiseme, ni aibu kweli kweli. Wamefanya investment, wamesajili wachezaji kutoka Amerika, wachezaji kutoka Afrika Magharibi, wachezaji kutoka Afrika Kaskazini, wachezaji wenye quality kweli kweli. Lakini hao wachezaji wameshindwa kutoa impact kwenye kikosi cha Azam. Wametolewa na timu ya APR ambayo imetumia dola 100,000 kufanya usajili wa wachezaji wote wa kigeni ambao wako pale. So ni jambo la aibu, na Azam wamekuwa wanafanya hichi kitu mfululizo. Yaani si aina ya timu ambayo utaikuta ina compete kwenda kufika hata hatua ya makundi kwenye klabu bingwa. Sasa ni kitu ambacho kinatia huzuni kwa kweli.
Hans, tukianzia hapo hapo kwenye Azam, wachezaji hawa hawa ambao wanasajiliwa Azam hawafanyi vizuri Azam, lakini wakitoka nje Azam wanafanya vizuri. Azam tatizo liko wapi? Kiufundi ama tatizo lipo kwenye management ama kitu gani? Kwa sababu mara zote wamekuwa wakifanya makosa yale yale, lakini wachezaji wale wale wakienda kwenye timu yoyote wanafanya vizuri. Mfano Mudathir Yahya, Prince Mpumelelo Dube na wengine wakina Himid Mkao na wengine, Ibini Bao na wengine.
Azam wana kikosi kizuri. Kikosi cha Azam ukikichukua ukakipeleka Simba, Simba wanachukua ubingwa back to back hata mara tatu. Wana wachezaji wenye quality kweli kweli. Yaani ukianza kutaja Fei, ukitaja mtu kama Cheikh Sidibe, ukitaja mtu kama Sila, angalia mtu kama Sop yuko pale, wamekuwekea mtu kama TSA yuko pale, umeona Blanco amesajiliwa, Fuentes yuko pale, Bangala yuko pale, kipa ni mzuri, kuna kina Diakita wamesajiliwa wazuri. Sasa unajiuliza wachezaji mbona wana quality na huko walikotoka walikuwa na perform, kwa nini wakifika Azam wana fail? Na mtu akiniambia issue ni kocha, Azam wamebadilisha makocha mara kibao, lakini kwa nini hali ni ile ile? Unapata jibu la moja kwa moja kwamba viongozi wa Azam ndo changamoto. For me, viongozi wa Azam wanafeli pakubwa, wameshindwa kutoa proper treatment kwa wachezaji. Ndio hao tunaosikia wachezaji wa Azam wakikosa wifi wananuna siku nzima.
Kipi kianzie sasa? Wapi waanze kurekebisha?
Viongozi wao wenyewe. Yaani inabidi waanzie juu kwa viongozi. Inabidi wapate viongozi sahihi wa mpira.
Tukirejea Tanzania, ligi kuu NBC imeanza na tayari baadhi ya matokeo mbalimbali yametokea na kila kikosi ambacho vimeonekana vilivyokuwa vimesajiliwa. Tuanzie na Simba Sports Club, mechi 2 goli 7 pointi 6. Kikosi cha Simba unakiona kina improve kutoka day 1?
Yeah, improvement ipo na ni kubwa sana kwa sababu game za kwanza niliona walikuwa na struggle for fitness, hawakuwa na fitness 100% and then chemistry ilikuwa inawapa shida. Lakini hivyo vote Vinatakiwa kuwepo, lakini hakikisha unapata matokeo chanya, kwa sababu Simba ni timu kubwa yenye pressure. Usipopata matokeo watu wataanza kuhisi kocha hana uwezo, utatimuliwa. Kwa wakati unatafuta chemistry na fitness ambayo ni bora zaidi, unatakiwa kuwa unapata matokeo. Alichokifanya Fadlu game ya kwanza dhidi ya Tabora, Simba amecheza na mipira mirefu zaidi, crosses nyingi sana. Simba amepata mabao matatu, wameshinda. Ukiangalia ile game ya Tabora, magoli yote ni mipira ya cross. Simba amepata matokeo. Game ya jana, Jean Charles Ahoua akabadilishiwa majukumu uwanjani, kaperform vizuri, Simba amepata mabao 4. So kama team unaona wamefunga mabao 7 kwenye mechi mbili, wana clean sheet 2, wana perform vizuri. Wakati huo mwalimu anazidi kuitafuta chemistry kwa ajili ya kucheza msimu mzima, kwa sababu unaweza ukashinda mechi mbili tatu kwa kubahatisha, lakini kama hauna timu sahihi ni ngumu sana kutoa ubingwa. Kwa hiyo wakati Simba wanaitafuta ile timu yenyewe sahihi, chemistry yenyewe, wanatakiwa wanapata haya matokeo ili kuweza kudumisha morali ya wachezaji, mashabiki, lakini pia viongozi. So credit kwao na Fadlu.
Wachezaji wengi wameimbwa, Mukwala ameimbwa sana na ilitarajiwa kwamba huenda angekuja kufanya makubwa. Jana tayari ameshafunga goli lake la kwanza. Wakati huu tunamzungumzia Mukwala, Ateba bado hatujamuona uwanjani. Plani ikikamilika huenda Simba ikarudi ikarejesha yale makali.
Ya, kwa sababu ni ndoto ya kila mwalimu kuwa na competition kwenye kikosi. Unahitaji kila eneo kuwa na ushindani. Ukitazama Mukwala ni aina ya mshambuliaji ambaye amestruggle kufunga magoli kwa mechi mbili tatu, lakini finally amepata goli lake la kwanza. Lile goli lina maana kubwa sana kwa sababu linakwenda kufungua njia. Mchezaji anahitaji kufunga goli ili apate confidence. Sasa tayari amefunga goli, so unategemea hata mechi ijayo atataka kufanya zaidi. Tayari huyo yuko pale ametulia. Una Ateba ambaye Januari amejiunga na USM Alger. Katika mechi alizocheza tunazungumza zaidi ya mechi 16, ana assist 8. Anaweza kucreate kutokea pembeni, lakini pia anaweza kucheza center kama namba 9 per se. Mutale naye ana injury, baada ya wiki mbili anarejea. You see? So itakuwa ni addition nzuri sana. Una Barua, una Mashaka. So unaona competition ambayo mwalimu alikuwa na miss ipo sasa hivi. Kila mchezaji anahitaji namba. Una kina Kibu wako nje, una kina Karabaka, Chasambi naye pia. So for me, uwepo wa wachezaji wengi kwenye kila eneo ni advantage kubwa sana kwa kila mwalimu.
Tukiachana Simba, Azam na Yanga. Azam na Yanga bado hawajacheza, bado hawajaanza michezo yao ya ligi kutokana na mashindano ya kimataifa. Wewe ni mfuatiliaji wa timu hizi nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu. Umeona improve ama umeona kwamba kutakuwa na utofauti gani wa ligi msimu huu na misimu iliyopita kutokana na sajili kubwa ambazo zimefanywa kwenye timu zote zinazoshiriki ligi kuu?
Utofauti na uona ni kwamba this time sitarajii kuwepo na gap kubwa baina ya bingwa na mshindi wa pili. Yaani tumezoea kuona gap la tofauti ya pointi 8, 10, 16. Sasa hiyo sio ligi. Natarajia bingwa atapatikana kwa tofauti ya pointi 3, 2, 1 au hata magoli, tunasema goal difference. Yaani natarajia kuona hicho kitu kwa sababu watu wameinvest kweli kweli. Na nachotarajia ni mabadiliko ya nafasi. Azam kumpisha Simba kwenye nafasi ya pili. Bado naona Yanga ni favorite kutoa ubingwa msimu ujao. I mean msimu huu. Yanga wana kikosi kizuri, wana proper team. Unaiona kabisa timu iko pale. Kuna vikosi viwili mpaka vitatu ambavyo vyote vinaweza vikacheza mechi tofauti na vikapata matokeo chanya. Simba wanahitaji muda, miaka miwili mitatu, ili kuweza kujenga timu yao sahihi. Hii Yanga hichi unachokiona hakijafanyika kwa siku moja. Kimehitaji misimu mitatu. Unakumbuka intake ya kwanza kina Juma Abduli wanafukuzwa pale Yanga, wanakuja kina Bangala, akina Djigui Diarra, Mayele, Makambo, nakumbuka. Imekuja intake ya pili, wamekuja akina Stephane Aziz Ki. Umeona intake ya tatu Januari akina Musonda wameingia, intake ya nne akina Pacome wameingia yao yao. Imekuja tena intake ya tano ambao ni akina Chama. Dube naye kaingia. Yaani ni step by step, step by step. So unaona Yanga bado wana timu nzuri sana ya kwenda kuwa mabingwa, lakini hawatokuwa mabingwa kama misimu iliyopita kwa tofauti ya pointi 10, 16, 10 na ngapi. Natarajia watakuwa mabingwa kwa tofauti ya pointi 3, 2. Yaani kuna gap hapa ambalo Simba wanakwenda kulicross. Yeah.
Tukienda kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Leo kaimu kocha mkuu Hemed Morocco ametaja kikosi cha wachezaji 25.
Utofauti wa kikosi hichi ni yale majina tunasema majina pendwa, majina ya mastaa ambao tunawategemea wawepo kwenye kikosi, wengi wao kutemwa. Nahodha Mbwana Samatta, Simon Epigodi Msuva, lakini pia Kelvin John, wote wametemwa kwenye kikosi hiki. Kipi unakiona na ulivyoona kikosi, jambo gani lilikujia wewe kama mchambuzi na mfuatiliaji wa masuala ya soka?
Tunacheza na Ethiopia kwenye mechi ya qualification ya AFCON. Tunahitaji full squad. I don't know Samatta anasumbuliwa na nini kwa sababu hata kwenye timu yake ya PAOK hapangwi. Hata benchi hayupo. So sijajua kama ana injury wala ana nini. Kevin amepata timu Aalborg ya kule Denmark. Nimekuwa naona anapata nafasi dakika 45, 30. Yes, bado hajafunga lakini unaona ni mtu ambaye anapata nafasi. Nilitarajia this time angeweza kuitwa kwenye kikosi. Yaani kama kweli amesamehewa matatizo yake ya kinidhamu yako sawa, yako sorted, nitarajia kumuona kwa sababu anahitaji kupata hiyo exposure, experience, kuwa anacheza mara kwa mara kwenye timu ya taifa. Msuva hana timu. Inawezekana physically hayuko sawa. Kwa hiyo la kwake tuliache. Lakini issue kubwa ambayo nimeenjoy kuona ni Dickson Job kurejeshwa kikosini kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anaachwa ni kutokana na matatizo ya kinidhamu pia ambayo amekuwa yanatajwa. So amerejea, ni beki mzuri, ni moja kati ya ni miongoni mwa mabeki ambao wako comfortable wakiwa na mpira mguuni. So nadhani ataisaidia Taifa Stars.
Tumeona awali umezungumzia quality players ambao wapo kwenye klabu ya Young Africans kwa maana ya wale professional player ukiachana na wazawa wetu, lakini kwenye kikosi cha timu ya taifa wachezaji 7 kutokea Young Africans. Hii inamaanisha nini?
Consistency, quality waliokuwa nayo, determination na experience. Yaani kusema consistency, wana mwendelezo wa kufanya vizuri. Umeona eh? Determination. Wakiwa uwanjani wako tayari kuacha tone la mwisho. Umeona eh? Wana experience ya kucheza mechi zenye pressure na kubwa za mtoano. Hakuna namna utaacha kuwaita in case wana perform. Hata ile Spain iliyo perform na kuchukua ubingwa wa Euro 2012 na World Cup kipindi kile, sio 2010, ilikuwa imetawaliwa na FC Barcelona kwa asilimia kubwa.
Pia kingine kuna wachezaji ambao walikuwepo kwenye AFCON iliyopita, lakini pia kuanzia kuqualify mpaka AFCON na baadhi ya michezo hapa wanaocheza nje, wale ambao ni wazaliwa wa Tanzania lakini wamecheza sana Uingereza na nchi nyingine.
Diaspora.
Yes. Kipindi hiki hatujawaona. Ni kiwango ama performance yao haijaridhisha katika michezo hiyo?
Nadhani ukiachana na Miano, wachezaji wengine walinipa mashaka. Wanazidiwa hata na wachezaji wa ndani. Tuache kutafuta hivyo, tutengeneze vya kwetu hapa hapa. Tunao wachezaji wenye quality kubwa na vipaji vikubwa. Tuwajenge, tuwape misingi imara. Mchezaji anajengwa kama nyumba. Lazima uanze na msingi. Msingi tunasema miaka 14 hadi 17 mchezaji technically inabidi awe vizuri kiufundi. Kama wewe ni mchezaji una miaka 17 na technically hauko sawa. I mean tunazungumza miaka 7 hadi 14 technically hapa. 7 hadi 14. Kama una miaka 14 and then technically you are not good, and then sahau kucheza mpira wa miguu. And then tuna huu umri wa kutoka miaka 14 hadi 17. Hapa tunaangalia masuala ya fiziki. Tunaangalia jinsi gani ambavyo utakimbia. Una miaka 17 hadi 18 tunakupeleka tactically kimbinu. Lazima ujue 442, 433 ni nini. Ukiwa na mpira unataka kufanya nini? Timu ikipoteza mpira unafanya nini? Na mwisho kabisa ambapo tunasema ni kwenye uwezekaji sasa, unawezeka nyumba, decision making. Miaka 18, 19. Mchezaji lazima awe anajua kufanya maamuzi kwa usahihi. Tanzania tuna hiyo misingi.
CAF na FIFA ni wafuasi wa soka la vijana. Leo hii kwenye kikosi cha wachezaji 25, kutokana na kazi kubwa ambayo TFF wameifanya ya kuwekeza kwenye soka la vijana kuanzia miaka ya chini kabisa, tumemwona mchezaji Abel Josia, mwalimu amemuita kutoka kituo cha TFF, amemuita kwenye timu ya taifa. Hii ni taa ya kijani kwamba sasa tuna soka la vijana tumewekeza kweli.
Mimi sijai kumuona kusema ukweli. Nataka nimuone uwanjani, touches zake, decision making yake, and then nitakuja kutoa maoni. Lakini tunahitaji kuinvest kwenye hiyo nyanja. Tuna talent nyingi sana. Tuinvest huko, yani malipo tutayaona baadaye.
Waziri Junior Clement Mzize ndio sasa tegemezi.
Unadhani watatupa kile tunachotakiwa Tanzania kwa kumalizia?
Wawe na mwendelezo. Mara ya mwisho Waziri Junior alifunga goli dhidi ya Zambia na alitupa matokeo. Wawe na mwendelezo wa kufanya vizuri. Bila kufanya vizuri and then hakutokuwa na faida. So mimi nimeona wachezaji wengi wanaitwa timu ya taifa wanafanya vizuri mechi moja, mechi inayofuata nothing. So wawe na mwendelezo wa kufanya vizuri.
Asante sana Hans.
Nashukuru sana.
Huyo ni Hans Rafael, mmoja kati ya wachambuzi wakubwa wa soka, lakini pia ni mchambuzi kutokea Crown Media ambaye anafanya shughuli za uchambuzi lakini ufuatiliaji pia. Umemsikia hapa mengi amezungumza kuhusiana na international match, nazungumzia mechi zile za CAF ambapo Azam, Coast na Yanga wametoka kucheza katika weekend hii, lakini Azam na Coast wameaga mashindano na Yanga anaendelea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na baadaye Simba ataendelea pia kwenye kombe la shirikisho. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, namna alivyoona mechi mbili tatu, lakini kuzungumzia kikosi cha Simba kinavyo improve siku hadi hadi siku. Timu ya taifa pia amezungumzia kwamba maingizo yaliyoingia kwenye timu ya taifa ni maingizo sahihi kwa wakati sahihi. Jukumu ni kuwapa muda tu kuona nini watawalisha Watanzania kuelekea kuqualify AFCON inayofuata. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa, jazi yangu nambari 17 mgongoni. Niko na Myahudi The Poison Kani ambaye anahakikisha unayaona haya ambayo mimi nayahoji kutoka kwa watu mbalimbali. Asante, endelea kutembelea Mpenja TV.